Katika maisha ya wapendwa hawa. Yesu, zungumza, maana wewe ni Mungu. Wakati ambapo unazungumza, hakuna sauti ingine iliyo na uwezo kama hiyo yako. Tunakuabudu, tunakupenda, tunakuinua, tunakutukuza. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini, tusemeni amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri zaidi.
Amen. Amen.
Basi nataka tukasikie kutoka kwa Mungu kwa dakika chache. Sasa nataka unipatie tu masikio yako nikakupatie ujumbe kutoka kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikazungumze juu ya kitu inaitwa protection and victory. Guza mtu mwambie protection and victory.
And victory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongee kitu inaitwa protection
And victory.
and victory. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When you are protected, sio kumaanisha you are victorious. You can be protected but unapata ya kwamba there is no victory. So leo nataka niongee kitu inaitwa protection and victory. There is a protection of God. Kuna kule kuwa protected na Mungu na kupatiwa victory na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When God releases a victory to a man, huwa analeta ushindi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu amekupigania vita zako zote, huwa anakupatia kitu ambacho kinaitwa ushindi. Na wakati ambapo ushindi inakuja, haikujangi tu just normal, inakujanga kupitia kwa vita, inakujanga kupitia kwa kung'ang'ana. But unapata kwamba most of time there are people who are fearing the battle. Inua mikono yako, sema sitaogopa vita.
Sitaogopa vita.
Very aggressive, inua mikono, sema sitaogopa vita.
Sitaogopa vita.
Inua mikono yako tusema sitaogopa vita.
Sitaogopa vita.
Weka mikono yako zaidi kwa Yesu, sema sitaogopa vita.
Sitaogopa vita.
Maana vita hii itanipatia ushindi katika maisha haya kwa jina la Yesu.
Maana vita hii itanipatia ushindi katika maisha haya kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When God protected a man, anampatianga kitu ambayo inaitwa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When God blesses a man, huwa anampatia kitu inaitwa coverage. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is my prayer today ya kwamba Bwana akakupatie divine coverage kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema nikapokea divine coverage katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nikapokea divine coverage katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikazungumze tu katika kitabu cha Psalms 91 and verse number 10. Psalms 91 and verse number 10. Psalms 91 verse number 10. Psalms 91 verse number 10. Ukifika hapo unaweza sema amen. Psalms 91 verse number 10. Haya. Hata uko hapa na usikii. Umefikiria nini? Psalms 97. Wale tuko kanisani ni Psalms 91 verse 10. Wale tuko outside the church ni Psalms 97.
Inasema, mabaya hayatakupata wewe,
Inua mikono sema mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Hapo hatuongei mambo ya mtu mwingine, tunaongea mambo yako. Inua mikono sema mabaya.
Mabaya.
Unajua watu saa zingine wakihubiriwa huwa hawataki kusikiliza. Unajua hii ni neno sasa, ni wewe unaipokea. Na kupokea neno unaipokeanga inakujenga wewe, inakuinua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono sema mabaya hayatanipata mimi.
Amen. Mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Alafu anasemaje?
wala tauni haitakaribia hema yako,
Wala tauni haitakaribia katika hema yako.
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataagiza nini?
Malaika wakulinde
Wafanye nini? Wakulinde katika njia zako zote.
zote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So maandiko inasema mabaya hayatakupata wewe. Na ndio maana wakati ambapo nilikuwa ninasoma hayo maandiko, nikaangalia nikaona kwa nini maandiko inaongea juu ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakuja kujua ya kwamba every time kuna watu hawakutakii mazuri wewe. Kuna watu hawakutakii mema. Kuna watu hawataki ukiendelea. Kuna watu hawataki ukifanikiwa. Kuna watu hawataki ukiwa na furaha. Kuna watu hawataki ukipata ushindi. Bwana akanituma kwako leo nikwambie mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Nasema kile mabaya ambayo imepangwa na maadui zako, kile mabaya ambayo imepangwa na watu wa kwenu, kile mabaya ambayo imepangwa na maadui zako, hiyo mabaya haitakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Hiyo mabaya imepangwa kinyume na ndoa yako.
Amen. Yes.
Hiyo mabaya imepangwa kinyume na wewe mwaka huu.
Yes.
Ayayayayaya. Kuna watu huwa wanaandaa mabaya.
Yes.
Kuna watu ambao hawalali wa kutengeneza mabaya.
Yes.
Kuna watu unajua hawalali wa kutengeneza ile ambavyo watakumaliza, ile ambavyo watamaliza kazi yako, ile ambavyo watamaliza nyumba yako. Leo natangaza katika maisha yako ya kwamba wakituma mabaya inarudi kwao kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wakiashiria mabaya, hayo mabaya itarudi kwao.
Yes. Yes.
Wakiongea mabaya, hiyo mabaya itarudi kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amen.
Unajua kuna watu wanatengenezanga maneno ya kukumaliza. Nasema kile neno ya kutengenezwa ikuharibu haitakuweza kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema utaishi kwa mema yako.
Yes.
Hakuna mabaya itaharibu kazi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Watu wengi leo unaona wanatembea hawana kazi. Kumbe kuna mabaya ilitengenezwa na mchawi. Na akaenda akaongea. Akaenda akapitisha na akasema huyu hakuna siku atafanikiwa maishani, hakuna siku atafaulu maishani. Akatengeneza yale mabaya na akaiunda vizuri na akaenda akatengeneza. Wizi vya ndumethi yaka munuka kasio munako kengana ka kunena zindu sio pungu ni kana makwanangi na atangaza umunthi yoyote ambaye atakayetengeneza maneno ya kuharibu maisha yako, ya kuharibu ndoa yako, ya kuharibu mahusiano yako, hiyo mabaya inamrudia mara saba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Nasema yale mabaya yatarudi kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Yes. Amen.
Nasema yale mabaya yatarudia wenyewe katika jina la Yesu.
Hey. Yes. Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ndio hii. Tupe Yesu makofi mazuri zaidi.
Amen.
Nasema mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe.
Yes. Yes.
Hakuna roho hata moja itakayokupata wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Inua mikono yako na utangaze ya kwamba hakuna mabaya yatakaonipata, hakuna laana itakaonipata, hakuna uchawi utakaonipata.
Yes. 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 Yes.
Wakipanga uchawi yao, hiyo uchawi inaenda kuwarudia.
Yes. Huh. Yes.
Wakipanga maovu, hiyo maovu inawarudia.
Yes. Yes. Yes.
Wakisema watoto wako hawatasoma, hiyo mabaya inawarudia.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Inua mikono yako, sema mabaya, mabaya irudi kwa wenyewe kwa jina la Yesu.
Yes. Mabaya, mabaya. Nirudi kwa wenyewe. Kwa jina la Yesu.
Wanaotuma magonjwa, wanaotuma kisirani, irudi kwao.
Wanaotuma kisirani. Hey!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huwa wanatengeneza mabaya kila wakati, wanatengeneza maovu, na yale maovu huwa wanatengeneza, wana make sure ya kwamba
Yes. Mm.